Baraza la Mawaziri la Nchi za Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Bara la Africa SADC limepitisha rasmi bajeti kwa ajili ya kuhakikisha Kiswahili kinatumika katika ngazi zote za vikao vya SADC. Tupate taarifa zaidi.
Uamuzi wa baraza hilo la mawaziri wa SADC umefikiwa katika siku ya pili ya kikao cha baraza hilo kinachoendelea Lilongwe nchini Malawi kwa ajili ya kuandaa mkutano wa 41 wakuu wa nchi na serikali, na hivyo kuidhinisha bajeti itakayotumika kwa ajili ya Kiswahili, ikiwa ni pamoja na kutafsiri nyaraka zote katika Kiswahili, tofauti na awali ambapo Kiswahili kilitumika wakati wa mkutano wa wakuu wa nchi na serikali pekee.
Katika kikao hiki, kikao kimepitisha bajeti ya kuhakikisha kwamba Kiswahili kinatumika katika vikao vyote, ngazi zote. Wamepitisha bajeti ambayo itahakikisha kwamba dokumenti zote, nyaraka zote zitakuwa kwa Kiswahili. Pia mkataba ulioanzisha SADC utakuwa utatafsiriwa kwa Kiswahili. Kwa hiyo sisi kwetu imekuwa ni faraja kubwa sana.
Baraza hilo la mawaziri wa SADC wamepata fursa pia ya kupitia majina yanayopendekezwa kwa ajili ya kumpata katibu mtendaji mpya wa jumuiya hiyo kutokana na katibu mtendaji aliyepo hivi sasa Dr. Stergomena Tax kumaliza muda wake katika jumuiya hiyo.
Mchakato wa kumpata katibu mkuu mtendaji umeanza siku nyingi, lakini sasa tuna wagombea wawili ambao kutoka Botswana na DRC, yani Kongo. Kwa hiyo sasa hivi tumewachia wakuu wa nchi watumie hekima yao kuweza kumpata ambaye anafaa kuchukua nafasi ya Dr. Tax. Lakini tumefarijika sana kusikia sifa ambazo wamemmiminia sana Mama Tax kwa kazi nzuri, kwa utumishi wake uliotukuka, lakini kwa kazi ya weledi sana ambayo ameileta Secretariat ya SADC katika viwango vya juu sana.
Pia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia kwa Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Balozi Liberata Mulamula amekitumia kikao hicho cha baraza la mawaziri kuomba kuungwa mkono katika kinyang'anyiro cha kuchagua nchi ambayo itakuwa makao makuu ya taasisi ya udhibiti wa dawa ya Umoja wa Africa. Mpaka sasa nchi za Namibia, Zimbabwe na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndizo zimeonyesha nia ya kutaka kuwa mwenyeji wa taasisi ya udhibiti wa dawa ya Umoja wa Africa AMA.